Okay, hello listeners. Thank you. Today we are going to concentrate on cattle rearing, and today our major focus is about the cows. And today we have one of our guests. Thank you for allowing us to come kwa shamba. So briefly, what's your name?
My name is Samuel Mwangi Mbugua from Gewa location, Githunguri sub-county.
Okay, so today tunaona uko na ng'ombe. They are about to go to, wanaenda kufugwa ama wanaenda ku graze?
No, hapana. Hii tunaita zero grazing.
Okay.
Yeah, they call it zero grazing. We normally feed them from where they are. They normally don't move out. That's why we say they are zero grazing. Tunaenda tunatafuta majani, tunawaletea, tunawapea.
Mnaziletea. Okay, so zote ni za kukamua or?
Zote ni za kukamua, lakini kuna ndama na kuna zenye ambazo hazikamuliwi. It depends na wakati ilizaa. Kuna wengine walizaa kitambo, sasa tunawafunga. Na kuna wale wamezaa juzi, wao ndio sasa tunapea chakula mingi, sababu maziwa yao iko juu kidogo kuliko wale wengine.
So about hiyo kupea chakula, una specify na on certain ng'ombe ama ni zote?
No, we normally give them according to their level of production. If they are high producing, you give them more feeds.
Okay.
If they are low, you give them medium.
Yeah. Give them medium.
Yes, and when they are dry, you don't give them some of the feeds. We normally feed them with napier grass or the dry roughage. Normally that's what we give the ones that are not milk.
Sawa, nikikuuliza, mbona ulichagua kufanya cattle farming other than hizo zingine like nguruwe, kuku, hizo?
Oh, okay. Niko nazo mingi, hata nguruwe niko nazo, kuku nilikuwa nazo nimemaliza, lakini normally we normally capitalize on the cattle rearing because you get more money, and especially once you have the high yield, ukipeleka maziwa kwa Githunguri Dairy, they normally give you a loan that you cannot even get from the pig rearings or the hen. So
So we also do, tunaona also you have the chicken nini bottles, uliacha nazo?
sijaacha nazo, nilikuwa na kuku za mayai na kuku za mayai zinakutagaga kama 1.5 years, then you sell them, you bring chicks, then you start again.
Okay.
So nyinyi mmekuja tu wakati nimeuza kuku wa mayai wamekuwa wazee, nimeuza nyama, sasa niko na vifaranga, nimeanza tena after.
Oh. Okay. Kuhusu hizi ng'ombe sasa, tunaona kuna type mingi. So unaweza tuelezea sasa each and every one zenye.
Hii ya white unaiona hapa, this is called a Holstein. It's a crossbreed between the Friesian, it's an improved breed.
Okay.
Ndio inatoa maziwa mingi and it is also zero tolerance to the diseases. Sababu imekuwa improved kutoka kwa Friesian na Ayrshire. Ndio unaona iko na white mingi.
Okay, sawa.
Lakini hii kwa saizi tumefunga, iko karibu kuzaa.
So haitoi maziwa.
Haikuli chakula mingi. We normally don't give it the dairy meal because dairy meal is very rich in protein. So we give it the dry roughage, but we don't give it the proteins because also proteins are very high and they also produce milk. Ikiproduce milk kama iko dry, iko na hatarisha na kuwa na ile ugonjwa ya mastitis.
And the rest?
And the rest, we come to the second one. This one is a pure Friesian. Hii ndio inatoa maziwa mingi kwa hii boma. Although saa hizi nao tumefuga, tunakamua maziwa kidogo, tuko karibu kufunga.
And the third one?
Alafu the third one is also a Friesian. Also a crossbreed between the Friesian and the Ayrshire. That is why you can see it has a lot of black and white. It means, yes, yeah.
Na little white kidogo.
This one is an crossbreed between the Ayrshire and the Friesian.
That's why you can see it's very small in size. The body size is very small.
Very small.
Because it's also a crossbreed. We normally crossbreed because we normally value some of the diseases tolerance, plus also the milk, the production of the milk. Normally the Friesians are the biggest or the major milk producers. That's why you cannot see we don't have the Guernsey. The Guernseys we don't have, we have only the Friesians and the Ayrshire.
Friesian
Yes, because those ones now here, we value more milk than animals. You can have animals, but you don't have milk. Yes.
So about the milk, you take it to the dairy or where do you take it?
Milk, we normally take it to the Githunguri Dairy. That is why you see we are located in Githunguri. Githunguri Dairy is very famous. We are the major producers of milk in Kenya.
Yeah, so when you take them, so nyasi, where do you, like, mnazitoa wapi?
Nyasi tumepanda. We have planted the Napier grass. We have a lot of the Napier grass. Sababu huwezi kuwa na ng'ombe hizi zote na huna majani. Lazima ujipange na majani. Ndio unaona tuko na majani na normally we give them the dry matter.
So about kufuga, is it costly sana, the feeds? Is it costly compared to other farming?
They are not all that much costly because if you produce more milk, you'll be able to afford to buy The food.
the food. And it gives you profit also.
It gives you a profit. You know, it's agri business. If you don't make profit, you don't rear the cows.
Okay.
Yeah.
Now about maji penye una feed, tunaona moja ni tiles, ingine haijakorogewa, but yes, imekorogewa but si tiles. Hapa ndo unaweka feeds, then hapo ndo unaweka maji ama?
Mahali unaona tumeweka tiles, tunaweka maji sababu ng'ombe wanahitaji maji safi, maji ambayo unaweza shika na ukunywe. Ndio unaona tumeweka tiles tukijaribu kuweka usafi. Lakini ingine ya majani, we normally don't put tiles, but in other feeds, in other nini, utakuta wameweka tiles. Lakini sisi hatuna nini, hatuna tiles sababu we don't mind. Hiyo inakula na inamaliza, lakini maji isichafuke. Alafu hiyo ingine Tunaweka chumvi ndio akitoka kukamuliwa anakuja anaramba chumvi.
Umekorogea.
We normally give two types of
Chumvi sasa inasaidia na nini?
Chumvi. Chumvi inasaidia na kuongezea calcium. Inaongezea calcium, nguvu kwa mifupa. So ile hii ya kuramba, yeye anaramba kama anataka, mwili yake ikihisi anakuja anaramba, sababu these are animals, they cannot say sasa ninataka chumvi. Yeye akitaka anaenda kuramba.
Borake ikiwa hapo.
Lakini kuna ile ingine tunawekaga ile ya unga, we normally fix with the feeds. Akikula ng'ombe, akikula ng'ombe mzima tunamwekea kijiko 2 every day for three times, anakula three times a day. Kwa hivyo ni kama six spoons. Yeah.
About hizi the manure.
Yes.
So tunaona umefagilia, it's like kuna mahali una dispose ama kuna mahali unaziweka. So tell us about manure.
Hii manure, the waste product, tunaitumia kupanda mimea na ingine tunauza, sababu huko kwa shamba kama tumeweka mingi ya kutosha, ingine tunauza. So we also get some money from also the manure. You don't also dispose just like that. We also make money. Yeah. And I will take you to where we normally dispose it, then we dry it, alafu tunauza.
So So let's go and see the manure.
Yes.
So hizi pia ni chakula ya ng'ombe pia.
Chakula ndio tunaweka, alafu tunakaushia hapa, alafu tunasiaga huko na mashini.
Oh, bado uko na machine pia.
Na mashini ya kupea.
Okay.
So this is where now we dry the wet manure. We dry it here so that we can be able to spread it to the shamba. As you can see there, there are some Seedlings we have already planted. After drying here, we just make a heap so that they can dry, completely dry. We don't take it to the shamba when it is wet. Wakati mwingine ukipeleka huko inachoma sababu inakuwaga na acid na haijaisha. So tukitoka hapo tunaenda pale kwa, these are the seedlings now we have already planted using the manure that we have already taken from the kiugo. Tunaita kiugo hapa. So we plant them. As you can see, they are, we normally Sprinkle every morning and every evening.
Water them.
They help us or help the seedlings to grow faster.
So after the seedlings, then you plant them. See, it's like a nursery here.
No, we have already transplanted from the nursery. These are now we have already planted now. This is not the nursery. The nursery is just, you can see the nursery.
Yeah.
And you can see now the bigger ones now. These are the bigger ones. Now these ones we are selling now. People come and buy for feeds. Naitwa terere. Tunakula na ugali.
Ndio.
Yeah. So you can see the use of the manure.
Inasaidia sana.
Inasaidia, si ati ng'ombe tu tunatoa tu ng'ombe tunatoa na tunasaidia mahali ingine.
Yeah. Tunasema ni asanti kwa hatua kwa kutuonyesha. Pia nimejifunza kibinafsi. So tunataka utuambie ni encouragement gani unaweza ambia mtu huko mwenye anataka kuanzia dairy farming, kuanza small small things here and there.
Dairy farming is a bit expensive and also very hard to rear. So you have to start with the passion. Once you start with the passion, inakuwa rahisi, sababu kazi ya kulea ng'ombe ni kazi gumu na hata saa ingine inaweza kuwa uchafu. Ukiogopa utafanya kazi ya ng'ombe, lakini once you have started, it is very much enjoyable. Hata saa ingine unakuta tumekaa huko kwa ng'ombe tunaziangalia tu, tunaongea na ng'ombe. You talk to them and they also talk to you. Sababu hata kama ni wagonjwa, if you don't interact with them, hutajua kama ni wagonjwa. So you talk to them, they also talk back to you. Lakini it start with passion. I started with a kasmall kajau kadogo, and now you can see I have more than 10 animals, na tunakaa tukiuza, zikikuwa kubwa tunauza, alafu tunafuga zingine. So I can encourage whoever want to start that business. It's a good business, but be prepared. Yes.
So that comes to the end of our cattle dairy show.